Ambayo niliyaongelea wakati wa mahubiri na ambayo paroko ameshasema na mwenyekiti wa halmashauri wale parokia ameyasema. Cha kuongezea tu ni kwamba udhaifu tuliokuwa nao kwa mwaka 2023 tusiubebe tukauleta katika mwaka huu. Hicho ndio kitu muhimu. Udhaifu ambao mtu alikuwa nao mwaka uliopita asiubebe kwenye mwaka huu. Udhaifu mwaka umekwisha, na ule udhaifu anasema mwisho, naanza mambo mapya. Wala hicho ndio ambacho napenda kuachia kwa mwaka huu wa 2024. Pia nimefurahi kuwa pamoja nanyi na kuona kwa kweli idadi kubwa ya watu. Sikujua kama watu wengi wangefika namna hii. Kote kumejaa mpaka darini, mpaka nje kule kumejaa. Alafu na vijana wengi. Yaani kinachoshangaza naona vijana wengi. Miaka iliyopita huko nakumbuka usiku kama huu ndio ule usiku ambao unakuta vijana wako mitaani wanachoma magurudumu, wanaleta fujo, wanakunywa mapombe na kadhalika na nini. Ndivyo walivyokuwa wanamalizia na kuanza mwaka. Lakini naona tofauti. Vijana badala ya kuwa mitaani huko kuleta vurugu, choma magurudumu, wamekuja kanisani kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu. Kwa kweli hii kitu kimenivutia sana, ni ajabu kabisa kabisa. Na vijana wako wengi kabisa, wengi tu. Vijana wanazidi kujitambua, vijana wanazidi kuwa karibu na Mungu, vijana wanaachana na mambo ya fujo fujo. Kwa kweli safi kabisa. Hongereni vijana ambao mmefika usiku kumshukuru Mwenyezi Mungu, hongereni sana. Basi nisirefushe mambo manake na muda umekwenda. Leo tayari ni Jumatatu. Na asubuhi bado tuna pilika pilika za ibada wengine. Kwa hiyo nisingependa kurefusha mambo. Nimalizie hapo nikiwatakia kila laheri kwa mwaka huu wa 2024. Asanteni sana.